Inawaumbua makadi mekundu, wanapigwa pigwa ovyo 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 ovyo. FVS, FVS, unanongwa gani na Shalulile? Ama unakuwa na makengeza kukataa magoli ya Shashamani? Ah!
Bana, vibe vibe.
Yanga Afrika hiyo, ah, Kosma we.
Kosa nyingi.
Eh? Yule bwana mimi nilichokigundua bwana, kuna ananongwa. Baba, soka skuli nakubali. Baba nikwambie kitu. Ile inaitwa FVS,
Football
Video Assistant, Video Supporter.
Video support.
FVS.
Yes.
Of course ni project nzuri, imekuja kuleta haki kwenye mpira, lakini pia naona ikiendelea kufanya ufanisi wa kimaamuzi ndani ya kiwanja. Sasa hivi huwezi kuonea watu, na kama kuna timu ilikuwa imezoea kuonea watu, imezoea kucheza kwa dhulma, imezoea kucheza kwa kuonea wenzake, sasa hizi inaaibika. Kuna timu tunazishuhudia zinapata sana kadi nyekundu sasa hivi, kwa sababu ule ndio uhalisia ambao ilibidi iwepo ikicheza. Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa hakuna FVS walikuwa wanastilika, sasa imekuja kuwaumbua. Lakini FVS mbona kama mnanongwa na Shalulile? Kama inanongwa na Shalulile, Shalulile anatia kamba ya tatu, FVS wanakataa. Mechi iliyopita kati ya kamba wamekataa. Mechi hii kati ya kamba mbili wamekataa. FVS mnanongwa gani? Lakini nilichokigundua, unajua sio Tanzania tunajipenda sana, tunajipendelea. Watu wanajua huyu ni top scorer wa ligi ya South Africa. FVS imetengenezwa, imeandaliwa na wazawa, muunganiko wa Azam TV pamoja na mamlaka zetu za soka. Wanajua namna gani ya kuheshimisha wachezaji wazawa. Wanajua kuna wachezaji wetu wazawa historia zao zitavunjwa endapo wakimwacha Shalulile afanye anayoyafanya.
Waza mbali na wewe.
Mimi nakwambia ukweli.
Mawazo.
Mimi nakwambia kweli, na huo ndio uhalisia. FVS, hii FVS wakisema waidekeze dekeze, Shalulile anakuwa top scorer bado mechi 10.
Mpaka sasa unazungumziaje mfumo ambao anakwenda nayo, anaenda nao kocha Manqoba?
Mimi ndo maana nakukubali sana na wewe, nataka ujifunze kwa waandishi kama hawa, sawa? Unajua mnafanya kazi nzuri, mnajitahidi, sawa? Kwa hiyo muwe mnaiga kwa masinia. Umeona hili swali? Ndio key interview ambayo nilikuwa nataka niongelee mimi leo. Manqoba Ndite, sawa? Ameleta identity yake. Yaani ukiangalia Yanga Afrika unaona identity ya Manqoba Ndite, unaona kitu gani? Unaona Yanga Afrika ambayo inakuwa na quick recovery. Yaani ndani ya muda mfupi Yanga Afrika inapopoteza mpira ni kwa haraka sana wanahitaji waupate mpira. Hiyo ni identity ya mwalimu kwamba anahitaji tuwe tuna recover kupata mpira kwa haraka sana. Cha pili, unaiona Yanga Afrika ambayo inacheza juu muda wote kwenye safu ya nini, ya mpinzani. Na endapo tunapata mpira au tunapossess, hakuna kudirai kukaa na mali, timu inakimbia muda wote. Na ndio maana nilichokigundua marefari wetu sio kama wanapenda kwenda kwenye FVS au sio kama matukio ni tata sana, wanaenda kupumzika.
Wanakwenda kupumzika.
Wanaenda kupumzika marefari.
Sasa
Yanga inapeleka watu mputa mputa, kwa sababu Yanga ikikimbia na refa inabidi ukimbie. Kwa kivyo vyote hamna muda wa kupumzika, lazima uitafute FVS ilipo ndio iwe excuse. Kwa sasa hivi hata mtu akirusha mpira vibaya mtu anaenda FVS, Yanga ikicheza. Mapumziko ya waamuzi yale. Hii Yanga sio poa.
sawa, nimeona Boka ndani, nakuja kumuona tena Shabalala ndani, lakini Casemiro ndani, Mudathiri ndani.
Level kubwa sana ya kimpira. Level kubwa sana ya coaching ile. Kiukweli kama una akili yako ndogo, kama una mpira wako mdogo kichwani huwezi kuelewa. Lakini kwa sisi ambao tuna mpira, tumejaliwa kuutambua mpira kwenye level ndogo, tunaelewa. Mwalimu anachokifanya pale ni nini? Sawa? Anaongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji bila kuleta effect katika eneo la nini? La ukabaji. Sawa? Yaani wingi inaendelea kubaki salama, at the same time eneo la ushambuliaji linakuwa strong. Lakini tambua Shabalala ana uwezo wa kucheza in na kucheza pembeni. Kwa hiyo anapoingia Shabalala, anapotoka kiungo ama forward, kuna advantage kwa sababu Shabalala ana uwezo wa kuingia katikati na kuroll pale katikati, at the same time na kuoverlap yeye na Boka kucheza pembeni, kupishana. Akili kubwa sana ya mpira. Si unanielewa? Manqoba anawafundisha watu mpira. Casemiro ni mtoto ambaye amekuja kuaminika na Manqoba. Si umeelewa? Amempa gemu ya Yanga Day akazingua. Si umeelewa? Kuna namna hajacheza vizuri. Lakini Akasema nakuamini kwenye mechi ya kwanza ya ligi ya Yanga Afrika. Dogo amecheza vizuri, amekiwasha. Kocha akasema siishii hapa, mimi nakuamini tena mechi ya pili. Sawa, Dogo amepewa nafasi na amecheza vizuri kwa ufanisi mkubwa. Maana yake nini? Kocha wetu amekimudu kikosi cha Young Africans. Amejua namna ya kudili na wale ma professional player wakubwa, wale wachezaji wenye top quality ambao wapo wengi ndani ya kikosi, lakini amejua namna gani ya kudili nao. Yaani utakachokionyesha kwenye kiwanja cha mazoezi na pale atakapokupa nafasi ama mchezo ukaonesha vizuri, basi utaingia kwenye kikosi chake. Sawa, lakini pia hakuna mchezaji wa kudumu kwenye kikosi cha Young Africans. Tunaikumbuka ile Yanga ya Nabi. Yaani Yanga Afrika huwezi kuitabiri safari hii. Unamshangaa kwa Nganda, unakuja kukutana na Kaijage.
Mwaijage.
Sijui umenielewa, Muijage. Sawa, unamuwaza Mudathiriano kuja kukutana na Casemiro. Unamuwaza bado, mdogo wangu tulia, tunakuja huko. Hiyo inaitwa modern Simon Msuva, modern Mrisho Alpha Ngasa.
Huko ndo hatari.
Kwa muda mrefu sana tuliwamisi kuona wachezaji wa kaliba hiyo, lakini sasa hivi tunashuhudia, tumekutana na hiyo kaliba. E bwana, unajua ukishakuwa na maisha bwana, mtu kwanza angalia, hakikisha basi unarudishia funguo kwa wakati. Sawa sawa.
Umejipata ndugu yangu.
Umeona sasa unapokuwa na Zakuani unamuona Mrisho Ngasa na Simon Epigod Msuva modernized. Yani ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kukimbia kwa spidi, ana skills, anakimbia na mali mguuni na ana sifa ya kulifata boksi. Ndio mawinga tunawataka sasa hivi. Maana yake nini? Akilifata boksi, ukija kikimkumbe kama wachezaji wa Simba ni penalti. Ukimruhusu arelax anapiga vipasi au anakufunga. Ndio Zakuani alivyo. Ukija kumwangalia Albert Kangwanda ni namba 10 ama ni Pacome mwenye utulivu. Unanielewa nikisema Pacome mwenye utulivu?
Nakuelewa, Pacome mwenye utulivu.
Pacome ana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira, ana ufanisi mkubwa sana wa kuumiliki mpira, ana driving force kubwa sana, sawa, ana efficiency kubwa sana ya kupiga pasi na kufungua mabeki. Kangwanda iko kitu anakifanya kama anavyofanya Pacome, ila Kangwanda ana utulivu, hakurupuki. Pacome kuna muda akili yake ni kubwa sana, inaishawishi au inaishuruti miguu yake ifanye sawa na akili inachokiwaza kwenye level kubwa, anakosea au anakuwa na end product ambayo sio sahihi. Lakini Kangwanda anaenda direct proportional akili na miguu yake, ndio maana efficiency yake ni kubwa, na anapobidi kufunga anafunga, anapobidi kutoa pasi anapiga pasi, anapobidi kudrive ana drive. Umemwona Maxi Mpia Nzengeli amejivua gamba, amerudi kuwa mchanga.
Nimemuona game mbili
Ile ndio maana ya top class player, yani mchezaji ambaye kocha yote anayekuja lazima akuone wewe. Tunakaa sana kimya, tunajisahau, lakini Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye anatakiwa kuimbwa na kupigwa kelele sana Yanga Afrika. Sisi mashabiki tuna ile tabia ya kupenda sometime sura, mbwembwe, majina, lakini Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji wa tofauti ambaye kama tulivyopata bahati kumpata kiongozi Engineer Hersi Said, ndio tulivyopata bahati kumpata mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli.
mshamzoea majina,
Niambie kwa nini Maxi Nzengeli? Leo nataka nikupe laza.
ndo nilikuwa nasubiri hapa.
Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye kwanza ana pulling kubwa na upo uwezekano mkubwa anafanya mazoezi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Lakini cha pili, sawa, Maxi Mpia Nzengeli anatamani kukua katika kila eneo la kiwanja. Yaani in short anautaka mpira muda wote. Ukimzungumzia Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye ana maamuzi, anaamini mimi naweza kufanya kitu kwa ajili ya timu. Ndio maana amepiga goli linaitwa chochea vurugu.
Kama linaingia hapo limshaenda.
Lile goli linaitwa chochea vurugu.
Chochea vurugu, piga mwamba unadundia ndani.
Goli la kwanza alofunga kwa Ngwanda linaitwa Buriani, mzee wetu Francis, mwenyekiti wa Yanga Afrika. Tumemsindikiza salama, goli la kwanza. Goli la pili la Maxi Nzengeli linaitwa chochea vurugu. Goli la tatu alopiga Mudathiri haya basi, unajua linaitwaje?
Sifahamu.
Hilo ndio lina kila balaa sasa hilo.
Ehe, tuambie linaitwaje?
Hilo goli la tatu hilo.
Au lina Abu Sawatani?
Rudini mkasajili. Hilo linaitwa mdini mkasajili.
Watu hawajasajili.
Alafu goli la nne alipiga la Okwasi linauliza. Ile goli lina swali. Alipiga Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala linawauliza kati ya Iliza Na usajili wa Mawata player kipi cha muhimu?
Kwa kila ule ilikuwa lina ujumbe.
Lilikuwa na maana yake. Tuendelee na Maxi. Maxi, kitu kingine cha mwisho alichokuwa nacho kikubwa na cha tofauti ambacho wachambuzi wengi wanashindwa kukiona. Maxi sisi tunamuona kama mchezaji anajitoa sana kiwanjani. Sawa, anakava eneo kubwa la kiwanja. Sawa, anafunga, ana impact kubwa kwenye timu, lakini wachezaji wanamuona kama mwokozi kiwanjani. Maana yake nini? Ni msawazishaji wa makosa ya wachezaji wengine. Na ndio maana Maxi pia Nzengeli katika kila mechi lazima atakukera mara hizi, alafu atakufurahisha mara 10 ya vile alivyokukera.
Mara tatu.
Kwa nini anakukera mara tatu?
Kutokana na
Kukukera kwake ni kwa sababu ya kutumia nguvu nyingi kukava makosa ya wengine. Ni sifa kubwa, ni sifa nzuri, ni sifa ambayo inawafanya wachezaji wawe comfortable kucheza na Maxi Mpia Nzengeli.
nilishawahi kuzungumza naye, alisema kwamba
Kwa imani
of course imani kwanza, lakini yeye mechi kila anapokwenda kucheza mechi anacheza kama kesho hakuna mechi nyingine.
nimekiongea hapa. Ana enjoy kuona yeye anafanya kitu ndani ya Yanga Afrika. Ana enjoy kuwa ni mchezaji wa potential ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Ndio hicho ambacho nakisema kwamba anacheza kama hachezi tena kesho. Si umeelewa? Tutoke huko. Si umeelewa? Tuje kwa Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezaji ambaye wengi sana hawamwangalii na hawampi heshima ambayo anastahili kupewa. Lakini ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto nagundua ndio namba 5 bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania kwa hivi karibuni. Nyuma kulikuwepo na kina Cannavaro. Si umeelewa? Wachezaji kweli hao. Tuna admit uwezo wao. Lakini kwa sasa tunapozungumzia namba 5 unazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa nini nazungumzia Bakari na sio Jobu wala sio Ibra Bacca?
Ni legend, lakini pia na makosa, anasawazisha pia makosa anayofanya.
Of course ni jibu sahihi sana. Ni mchezaji ambaye pale anapokosea ni haraka sana kuyasawazisha makosa yake, aidha kiwanjani ama katika mechi inayofuata. Lakini kikubwa zaidi, yeye ndio tipikali namba 5. Baka na Jobu akiasilia ni namba 4, wanaenjoy kukaba. Bakari anaenjoy kuongoza kiwanjani, kutoa directives timu ipite wapi, mashambulizi sasa hivi yaende wapi, tu defense vipi, tuanze mashambulizi vipi. Bakari Nondo Mwamnyeto ni tunu ambayo tumebarikiwa Yanga Afrika, tumpeni maua yake.
Captain
Na ukimwona mtu anakosea, maana yake unayashuhudia mazuri mengi kwake, ndio ya kidude cheusi.
Tunaambia wananchi bado hamjalizika, kuna mabomu yanasukwa Avic Town huko.
Baba, sio mchezo mdogo wangu, unachokiongea sio masiala, sio story. Na kumbukeni Yanga Afrika imekaa kileleni. Yanga ya msimu uliopita ilikaa kileleni, striker akiwa Dube, striker akiwa Mwanengo, striker akiwa Depu. Yanga hii imekaa kileleni mechi ya pili, striker Shalulile, striker Sheikh Ture, winga Kangwanda, winga Zakoani, sawa, namba 10 Stephane Aziz Ki. Kuna dalili bado, kuna Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu striker.
Kuna dalili ya kuwatoa? Ipo dalili ya kuwatoa?
Kwamba ndo mshamaliza hivyo mshuki
Yanga Afrika kashakaa pale blaza. Yanga Afrika kashakaa, na ukimwangalia Manqoba Ndite ndo unazidi kupoteza nguvu, unazidi kukata tamaa.
kwa magoli.
Yaani mpira anaocheza Yanga Afrika, yani kama vile Bayern Munich ya kina Thomas Muller akakupiga goli 7 afu ndo kwanza analeta mpira kati. Hiyo ndo Yanga sasa hivi.
Tumalize Baraka. Clean sheet kwa Diarra mechi ya pili, no clean sheet.
Yeah. Yeah.
Kuna namna kama namuona Diarra anakosa amani fulani.
Sio Diarra, sio Diarra. Okay, umesema Diarra anakosa amani. Of course kwa Diarra hapendi kufungwa na hakuna kipa mzuri ambaye anapenda kufungwa. Kivyo vyote anapoconcede goal lazima kiasi fulani ajisikie vibaya. Ni sawa kwa mchezaji, ni sawa kwa kipa, na tuna enjoy kumuona akiwa kwenye hali hiyo kwa sababu inamfanya apambane kuhakikisha anapata clean sheet. Lakini unajua kwa nini Yanga tuna concede? Eh?
Ndio niambie, sijafahamu kwa nini.
Tumeanza msimu. Sawa? Tumeanza msimu. Yanga inahitaji zaidi kuonekana namna yake ya kucheza zaidi namna yake ya kujilinda. Unanielewa?
Kwamba mnajenga timu.
Yanga inataka kuonekana zaidi, kocha anataka kuona zaidi Yanga hii inawezaje kunipa matokeo, kunipa magoli zaidi ya kile vile namna ya kutoa na kupambana nguvu nyingi kudefense. Lakini kutokana na quality ya mabeki wetu tuliokuwa nao, ubora wa backline yetu, ndio maana unaona hata magoli yenyewe yanatokea papatu papatu. Lakini tunaruhusu kupishana na watu. Tunataka kuona Yanga Afrika Inacheza. Itafika wakati tunapohitaji sasa ubingwa. Ukitaka ubingwa inabidi usipoteze. Hapo utaona mtu anatia goli ndani ya Yanga Afrika. Ila kwa sasa hivi tunahitaji pointi.
Kuliko
We funga Yanga Afrika, mimi nachukua pointi alama 3.
kwamba bingwa atafutwa kwa clean sheet.
Sijui unanielewa eh? Itakapofika kwenye kulevu ya ubingwa, sawa, hutoona goli linaingia pale ndani ya Yanga Afrika. Muda huo tutakuwa vizuri defensive na offensive. Lakini pale ambapo sasa hivi tunakusanya alama, kubaki juu, kurun, kuwa top kwenye ligi, tunahitaji alama 3.
Baraka.
Nitakufunga 7, utafunga goli 1.
Sawa, tuishie hapo kwa leo.
Asante.